Akasema ngoja nikachukue sanduku mbao za agano, tutembelee kwenye sheria. Amekaa akasema sasa amekawia. Yakatengeneza sanamu, akatoa pete, vile ndivyo vilitengeneza sanamu ya kuchonga, ya sanamu ya ndama, wakaanza kuiabudu kwamba hii ndio miungu ile. Maana yake ndio imewaleta mpaka pale, sio Mungu tena. Sasa mtu huyo, wewe hereni yake imetengeneza kumwabudu shetani, utakuwa na jicho la kurembua. Jicho lako na mwi mwi mwi, yani na dimua dimua tu kama king'ora. Angalia, si wafundishi habari zisizoandikwa na kueleza. Mtu yoyote aliye kinyume na sheria na taratibu za Mungu yuko kwenye roho ya uasi. Yuko kwenye roho ya nini? Yaani hata kama ungempika kama maharage ama ibiharage byitwa ibigugu, ibigugu murabizi, au ibiharage bigeze gute? Bimwe yani ukiyaweka kwenye maji, sawa? Ukiweka kwenye maji unayachemsha, yenyewe unayakuta yameninginia juu, mengine yameshuka chini yamekubali, yenyewe unayakuta juu yameelea, hatuzami. Halafu sisi ni wepesi. Chemsha uchemshaji yanarukia juu. Maji ya kwanza yakikauka yanashuka, ukiongeza juu, ukilitafuna haliivi. Maana yake lina roho ya ukaidi. Pamoja na kupikwa kote halikubali, pamoja na kuchemshwa na moto halikubali. Ndio roho za watu wasiokubali, wenye shingo ngumu. Biblia inasema angalia watu hao wamekuwa ni watu wenye shingo ngumu, wameacha sheria yangu na wameiabudu miungu, wametengeneza sanamu kwa vitu vyao vya pete na hereni. Acha hasira yangu iwake juu yao nikawaangamize, halafu wewe nikuinue. Kwa hiyo kuna vitu vingine Mungu si kwamba hajakutengeneza ili uvikamilishe. Mungu anataka angalie, je, wewe una shingo ngumu? Unajua kilichofanya Sauli akataliwe ni kutokutii sheria za nani? Mungu anamwambia nenda uwe ile nchi, vitu vyote uvipige. Alipoenda akakuta wasichana wazuri, na nikasema we, hawa wasichana wazuri muwachukue wote, fedha na dhahabu na ng'ombe nzuri zilizonona. Mungu nimesema wewe ufanye hivi, nimekukataa. Maana yake umekwenda kinyume na mpango wangu. Ndio maana nawaambiaga hivi, watu si kwamba Mungu hajui kwamba wewe ni mrembo. Mungu anakujua wewe ni mzuri, anakujua kabisa. Amen. Na anajua wewe una sura nzuri, lakini sasa kielele chako cha kujitoboa, Mungu akukuwekea alama ya tobo. Ile tobo liliweka la nini? Maana yake ulimuona Mungu hafai, ukaona sasa Mungu, wewe kwa nini hukunitobolea hereni hapa? Sasa mimi naongeza. Kwa nini kwenye pua hamna? Halafu nikiangalia kucha zangu ni nyeupe, lakini ulitakiwa uniwekee.